Tusome kwa kupokezana ile Zaburi ya 68. Zaburi ya 68. Tasoma kwa kupokezana. Mungu huondoka, adui zake wakatawanyika, nao wamchukiao ukimbia uso wake. Kama moshi upeperushwavyo, ndivyo wapeperushwavyo wao. Kama mtu nta iyeyukavyo mbele ya moto, ndivyo waovu wapoteavyo usoni pa Mungu. Bali wenye haki hufurahi na kuushangilia uso wa Mungu, naam, upige kelele kwa furaha. Mwimbieni Mungu, lisifuni jina lake, mtengenezeni njia ya barabara, apitaye majangwani kama mpanda farasi. Jina lake ni Yahweh, shangilieni mbele yake. Baba wa yatima, mwamuzi wa wajane. Baba wa yatima, mwamuzi wa wajane. Mungu katika kao lake takatifu. Mungu huwakalisha wapweke nyumbani, huwatoa wafungwa wake hali ya kufanikiwa, bali wakaidi hukaa katika nchi kavu. E Mungu, ulipotoka mbele ya watu wako, ulipopita nyikani, nchi ilitetemeka, nao mbingu zilidondoka usoni pa Mungu, hata Sinai usoni pa Mungu, Mungu wa Israeli. E Mungu, uliinyesha mvua ya neema, urithi wako ulipochoka uliutia nguvu. Kabila yako ilifanya kakao lake huko. E Mungu, kwa wema wako uliwaruzuku walioonewa. Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Wafalme wa majeshi wanakimbia, wanakimbia, na mwanamke akae nyumbani agawa nyara. Kwa nini kulala mazizini alukapo ua? Mbawa zake ziking'aa kama fedha, na manyoya yake kama dhahabu. Mwenyezi Mungu alipowatawanya wafalme huko, kulikunya theluji katika Salmoni. Ni mlima wa Mungu, mlima wa Bashani, ni mlima mrefu wa Bashani. Enyi milima mirefu, kwa nini kuutazama kwa wivu mlima aliutamani Mungu akae juu yake? Naam, Bwana atakaa juu yake milele. Magari ya Mungu ni 20,000, maelfu, maelfu, maelfu. Bwana yumo kati yao kama katika Sinai, katika patakatifu. Wewe umepaa juu, umeteka mateka, umepewa vipawa katikati ya wanadamu. Naam, hata wakaidi, Bwana Mungu akae nao, na ahimidiwe Bwana. Siku kwa siku utuchukulie mizigo wetu. Mungu ndiye wokovu wetu. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia ya kutoka mautini zina Yehova Bwana. Naam, Mungu atakipasua kichwa cha adui zake, utosi wenye unywele wa mtu afurizaye kukosa. Bwana alisema, kutoka Bashani nitawarudisha, nitawarudisha kutoka vilindi vya bahari. Uuchovee mguu wako katika damu za adui zako, na ulimi wa mbwa zako upate sehemu yake. E Mungu, wameiona mienendo yako, miendo ya Mungu wangu, mfalme wangu katika patakatifu. Waimbaji hutangulia, nyuma yao wapigao vinanda, kati ya wanawali wapiga matari. Muhimidini Bwana Mungu katika mikutano, Mungu katika mkusanyiko wa Israeli. Yuko Benjamini mdogo, mtawala wao, wakuu wa Yuda, kundi lao, wakuu wa Zabuloni, wakuu wa Naftali. E Mungu, uziamuru nguvu zako. E Mungu, uwe hodari uliyetufanyia makuu. Kwa ajili ya hekalu lako Yerusalemu, wafalme watakuletea hidaya.
Mkemee mnyama na manyasini, kundi la mafahali na ndama za watu. Na hata wanyenyekee na kuleta vipando vya fedha. Watawanye watu wapendao vita. Masheki watakuja kutoka Misri. Kushi itamnyoshea Mungu mkono kwa kimara. Enyi wafalme wa dunia, mwimbieni Mungu, msifuni Bwana kwa nyimbo. Apandaye mbingu za mbingu za tangu milele, aitoa sauti yake, sauti ya nguvu. Muhesabieni Bwana nguvu, enzi yake juu ya Israeli, na nguvu zake zi mawinguni. Mungu ni mwenye kutisha kutoka patakatifu, ndiye Mungu wa Israeli. Yeye huwapa watu wake nguvu na uwezo. Yeye huwapa watu wake nguvu na uwezo. Na aimidiwe Bwana, na aimidiwe Bwana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo manne. La kwanza, nilikwambia jina ambalo amelitaja Daudi hapa linaitwa Yahweh. Nilikwambia ni jina la kutisha sana katika Israeli, kwa maana linamaanisha maisha ya mwanadamu. Mwanadamu anapoanza maisha anavuta pumzi, analia, na anapomaliza maisha, mwanadamu yoyote anapofunga sauti ya mwisho anatoa pumzi yake ya mwisho. Kwa hilo jina sio jepesi, lakini ndio jina la Mungu, maana yake ni uhai. Ndiyo Mungu tunayemtumainia. Yahweh, jina zito, jina ambalo sio la kulitamka ovyo. Na unapoliita jina hilo Mungu anageuka. Unajua kuna jina ambalo unaitwa, unasema ni jina la udogo toka nilipokuwa nazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Maana yake nini? Yaani usiamke, kuna mtu kila akiongea Yesu wangu, Yesu. Sasa Yesu anastuka. Huyu anataka kusema nini? Mungu wangu. Kuna nini? Alikuwa anasema tu. Unasemaje? Are you serious? Bwana Yesu asifiwe. Hilo jina ni zito. Sio jina lepesi la kulitamka tamka. Unapolitaja jina la Mungu, malaika wanashtuka. Kwa sababu nilikwambia malaika wamezunguka watakatifu, wapo mahali pote. Lakini jambo la pili la kujifunza, Mungu ni baba wa masikini. Mungu ni baba, ni mume wa wajane. Baba wa. Kwa hiyo ukiwa una shida kubwa katika maisha, umefunga mfano, kuna jambo fulani unaliombea, nataka ujifunze hichi kitu. Ukienda kumpa msaada yatima, sio maskini, sio maskini. Amesema ni baba wa yatima. Na kuna watu walikuwa wanasema basi huyo yatima ameokoka angalau. Haijasema hivyo Biblia. Biblia imeongea kuhusu yatima. Unapokuwa umefunga kwa ajili ya jambo fulani kwenye maisha yako, naomba nikwambie, ukifunga bila kutoa msaada kwa maskini unapoteza muda. Wala sikufichi, utakaa na njaa. Hakuna majibu utakayoyapata. Anasema ampaye yatima au maskini anampa Mungu. Kwa kama unafunga ambao umeamua kufunga kwa ajili ya jambo fulani, Mungu akutokezee kwenye jambo. Waweza kuwa ni mwanamke unahitaji tumbo, watoto upate. Amua kutoa sadaka kwa masikini, kwa yatima. Mungu ni mwaminifu, kwa sababu unamkopesha Mungu. Chukulia watoto wangu mimi, mtu aende akawasaidie huko aliko, moyo wangu utamfurahia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu ameweka utaratibu, dini yoyote duniani hapa Mungu alichokiumba, ukiwasaidia maskini kuna nguvu. Kwa jitahidi sana katika msimu wa mfungo, kwa chochote kidogo, kaguse moyo wa maskini, kaguse moyo wa yatima, alafu muone Mungu akifanya jambo kubwa kwenye maisha yako. Kuna nguvu katika kuwatenda. Ndio mtu mmoja alikuwa anaongea akasema, mwaka huu nategemea nipate pesa nyingi sana. Akamuuliza unapata wapi pesa? Akamwambia, unajua nilimkopesha Mungu. Umemkopesha Mungu? Unamkopeshaje Mungu? Awasaidiaye maskini anamkopesha Bwana. Sasa Mungu anapokulipa hakulipi mara moja, analipa mara saba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amesema Mungu ni Mungu mume wa wajane. Kwa wanaangalia watu wa aina mbili, yatima amekosa baba na mama, anamwangalia mwanamke ambaye amefiwa na mume wake, wakati ambapo amekata tamaa, anasema yeye ndio baba, ndio mume wa wajane. Kwa wajane hawakosi mume, yuko Mungu ambaye ndio mume wake. Na ina maana gani? Ina maana unapoenda kumhudumia mwanamke mjane, unamhudumia Mungu.
Kuna nguvu. Nataka ujifunze mambo ni ya kiroho madogo madogo, lakini anafungua mlango wa maisha ya mtu. Jambo la mwisho, Mungu ni Mungu wa vita, lakini kitu kikubwa sana, Mungu anakaa juu sana, juu ya sifa. Umeinuliwa, umeinuliwa.
Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu,
Oh, Bwana
umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu.
haleluya. Umeinuliwa.
Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
Kwa pale ulipo, hebu inua sauti yako mbele za Mungu. Mwambie nakushukuru, ninakuabudu asubuhi ya leo.
Umeinuliwa,
Asante kwa ajili ya ulinzi wako, asante kwa wema wako, asante kwa ajili ya usiku wote uliopita, asante kwa kibali ulichonipa siku ya leo, katika jina la Yesu.
umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu, Mfalme.
Inua sauti yako, nena mbele za Bwana. Rabo sako rianda. Yesu asifiwe. Tuketi. Hatua ya kwanza, naomba ni kupongeze wewe ambaye ukasema godoro, kitanda, kwa heri, ninakwenda kumwabudu Bwana asubuhi ya leo. Lakini kupongeza ambaye uliamka usiku manane, ulikuwa usiku mzuri sana leo, leo ulienda kuomba, unakutana na mbingu imefunguka. Na wengine tulivyoamka baada ya hapo tukakosa usingizi moja kwa moja mpaka asubuhi, tukiendelea kumtafakari ukuu wa Mungu. Lakini kuna raha ya kuchukua nafasi ya kumwabudu Mungu usiku wa manane, wakati ambapo umetulia, wakati ambapo hakuna kelele, moyo wako useme unakimbilia kazini au unakimbilia shambani, ni wakati mzuri wa kumwabudu Mungu. Kuna msimu, sijasema kila siku, kwa sababu ukiabudu ukifanya saa 8 usiku kila siku unaweza kuwa unasinzia kwenye shughuli zako mchana, lakini kuna msimu unaamua kuutumia vizuri kwa ajili ya kuamka usiku wa manane kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Natamani uendelee na hiyo spidi, na ninaona Mungu akifungua baraka nyingi kwa ajili ya maisha yako katika jina la Yesu. Wewe sio mtu wa kawaida. Anasema nimeona jambo jipya katika nchi. Na nitafundisha Jumapili, lakini ngoja nikumegee kidogo. Unajua, kabla Bwana Yesu hajateswa msalabani, alikuwa amekaa na wanafunzi wake Petro, Yohana, Andrea, Yuda, waliokuwa wamekuwa pamoja pale, Tomaso, Filipo, walikuwa wamekaa pale bustanini usiku ule, na akaanza kuomba, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Wanafunzi wake akakuta wamelala. Baada ya saa moja akaenda kuwauliza, jamani, ombeni msije mkaingia majaribuni. Wanafunzi hawakusikia, wakaendelea kulala. Mnakumbuka kilichotokea? Petro anauliza, unamjua huyu mtu? Akasemaje? Wala sijawahi kumuona. Na Yesu asifiwe. Ambaye alikaa naye miaka 3 akasema sijawahi. Akamuuliza mara ya pili, wewe unaonekana umefanana naye hata kuongea kwako. Nyinyi mmekosea njia, mmekosea, mimi simjui, msinisingizie asubuhi ya leo. Kwa sababu ya kuomba. Unapokuwa mwombaji, kuna majaribu mengi unaepuka. Bora Petro alikwenda mpaka kumwangalia bwana wake anateswa. Yohana ndio alikuwa kule mbele, kwa sababu Yohana alikuwa anajiona na mabosi. Kwa hiyo Yohana alikaa kwenye kiti cha hukumu kule. Yule mwanafunzi anayempenda Kristo, yeye alipata nafasi kwa sababu alikuwa na nafasi ya kuweza kwenye ile baraza. Walikuja kumkamata ni Wayahudi, baraza la Wayahudi. Lakini Petro na wanafunzi wengine wote 9, kwa sababu Yuda alijiua mwenyewe, lakini wengine 8 sio 9, kwa sababu Yohana alikuwepo, ila wengine wote 8 walitimua mbio. Naomba nikwambie, kama sio muombaji, majaribu yanapokuja na kusambaratisha kama mabua. Kuna moto unatembea nao unapokuwa muombaji. Kuna nguvu unatembea nao unapokuwa muombaji. Mkristo asiyeomba ni bora asiokoke, kwa sababu utaanguka tu.
Hakuna safari ya mbinguni kama hujawa na nguvu ya maombi. Kwa nikupongeze, ulichokifanya ni maamuzi ya busara sana, na Mungu atakusaidia. Asubuhi ya leo, somo ambalo litatupeleka kwenye maombi kwa uongozi wa Roho Mtakatifu linaitwa E Bwana Inuka. E Bwana Inuka. E Bwana Inuka. Kwa nini tunamwomba Mungu ainuke? Unajua zamani sisi wakati tunakuwa, sijajua watoto wa kisasa hasa wa 2000, Bwana Yesu asifiwe. Zamani ulikuwa ukipata huko umepigwa njiani au umetishwa na mtu, unasema naenda kumwambia baba. Sasa ukienda kumwambia baba, ulikuwa unamwona baba kama ndio mtu mkubwa sana, atampiga mtu yoyote. Na baadaye kweli baba akija, unajua baba anaweza kuangusha hata milima, akaangusha hata vitu. Sasa huyo ni baba wa kawaida, lakini huyu tunayemwita sisi anaitwa Mungu, ndiye aliumba dunia. Mungu akisema itakuwa, itakuwa, kwa sababu anaweza kuumba kitu kipya. Mungu akisema akiwi, hakitakuwa, kwa sababu hawezi, hamna kitakachotokea. Kwa tuna baba ambaye ana uwezo wote na mamlaka yote, na jina lake anaitwa Jehovah Sabaoth. Mwambie jirani yako Jehovah Sabaoth. Jehovah Sabaoth maana yake Mungu Bwana wa majeshi, Mungu Bwana wa vita. Kwa ina maana Mungu anapenda vita. Vita na nani? Na maadui zake. Adui zake ni nani? Kitabu cha Efeso sura ya 6 inatuambia kupigana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya wakuu, juu ya mamlaka. Kwa hiyo ina maana Mungu anapigana vita sio vya kwako. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17, wakati Daudi anapigana na Goliati, aliongea neno ambalo natamani leo uweze kukaa nalo kichwani. Naomba ukumbuke sana hili neno. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 47 unasema, mstari wa 47 anasema, sikiza kwa makini: na jamii ya watu wote pia wajue kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki. No. Mungu haokoi kwa upanga wala kwa bunduki. Anasema maana vita ni vya Bwana. Vita ni vya nani? Vya Bwana. Wewe unasema unapambana na umaskini, unasema unapambana na magonjwa, unasema unapambana na matatizo na changamoto nyingine za maisha. Naomba nikwambie hiyo sio ya kwako. Na usimuzie, unasema hivi, muzie kesi Bwana. Yaani usibebe hiyo vita wewe. Kwa nini? Unamuziaje kesi Mungu? Paulo na Sila, kitabu cha Matendo ya Mitume 16:25, walipokuwa gerezani wakamuuzia kesi Mungu. Unamuuziaje kesi Mungu? Unamuuzia kesi Mungu kwa kwenda uweponi mwake. Unapoenda uweponi, umeinuli Baba, ninakuabudu kwa kuwa ni mwema, hakika wewe ni Bwana, wewe ni Mungu. Unapotoa sifa, Mungu anainuka, kwa sababu Mungu anafurahia sifa. Kwa ataangalia, atainuka, Bwana atainuka, atasema kuna nani ananisifu asubuhi ya leo? Na akiinuka, maadui waliokuja karibu yako wanafyata mkia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana vita sio vya kwako, vita ni vya nani? Vita ni vya Bwana. Mimi sipigani mwenyewe, napiganiwa na nani? Aliimba mwimbaji mmoja, alikuwa na maana. Vita hii sio ya kwangu. Usikubali kuifanya vita ya kwako, utakwama. Huwezi kupigana wewe na shetani, huwezi kupigana wewe na vita yote. Hata tunasema Baba, katika jina la Yesu tunamshitaki shetani kwa Baba, malaika wanakuja kufanya kazi, kwa sababu huwezi kusema kwa nguvu zako, hamna nguvu unaweza kuwa nazo. Anasema hii vita usipigane wewe, mkabidhi Bwana. Unamkabidhi Bwana, anza sifa, inua madhabahu ya sifa, alafu utashangaa gereza linaanguka, umaskini unakimbia. Jana nilikuwa nafanya kazi fulani sehemu fulani, nilikwambia siku moja, tunao katika msimu mmoja nasema mimi ni Bwana, utamtumikia Bwana Mungu wako naye utamkumbuka Bwana Mungu wako. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 8:18, maana ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri.
Nguvu manake ni hekima. Kwa nilikuwa nafanya kazi fulani, ngoma imegoma, naipiga ngoma inagoma, nafanya inagoma. Nikaenda uani. Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana. Nikaimba ule wimbo after nikarudi. Sasa vipi umechelewa sana? Ah, tunacheza hivyo hivyo. Nikashangaa mafunuo yanakuja pap. Akili inarudi pap. Watu wakaniambia umejuaje mambo haya? Nikamwambia ni mafunuo. Ninaongea kuhusu vita. Unapoona mambo magumu, usikubali kwenda na ugumu wako. Baba, mimi unajua na mdomo wangu. Don't do that. Hakuna Mungu kama wewe. Cheza. Miguu imechelewa kucheza. Hakuna Mungu kama wewe. Amua kumwimbia Mungu sifa. Haitapita dakika 10, haitapita nusu saa, imeisha. Unakuta kuna kiugonjwa kimekuja kwenye tumbo. Ah, nakufa. Usiseme hivyo. Amua kugeuza mawazo yako. Nakuabudu maana ni wewe Bwana. Amua kuimba mpaka nywele zako ya juu inasikia na uhai wako wa kiatu najua unamwimbia Bwana. Achana na maumivu yako tu, kwani ukilia ndio itaisha? Kwani ukilalamika ndio itaisha? Bora kumkimbilia Bwana kuliko kutumainia akili zako mwenyewe. Badilisha upepo. Sema Bwana inuke, adui zake wakimbie. Haleluya. Lakini pia kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 15. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 15 anatuambia wazi kuhusu kwa nini Bwana ni Bwana wa vita. Bwana ni Bwana wa vita. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 15. Sikiza kwa makini. Anasema, tasoma katika jina la Yesu. Akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi. Bwana anakwambia wewe, anakwambia hivi, msiogope, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwa ajili ya matatizo unayoyaona, usiogope. Kwa hiyo ina maana ukiogopa Mungu anaondoka, ukifadhaika Mungu anajitoa. Anasema kwa kuwa vita si yenu bali ni ya Bwana. Vita sio ya kwako. Mwache mwenye vita apigane. Si amekuokoa yeye? Si amekupa uzima yeye? Si amemtoa mwana wake yeye? Mwache apigane vita hiyo. Lakini utamfanyaje Mungu ainuke? Anasema Bwana inuka, adui zako wasambaratike. Tuangalie Zaburi 68 mstari wa kwanza. Zaburi 68 mstari wa kwanza. Anasema Bwana uinuka, adui zake wakatawanyika. Nilikwambia siku moja, fanya maadui zako kuwa ni maadui wa Mungu. Usitengeneze maadui wako wewe. Hakikisha maadui wowote ni kwa sababu unamwamini Mungu wako, alafu uone kama kuna mtu anaweza kusimama. Naomba nikwambie, usimchezee mtoto wa Mungu ambaye amemjua Mungu wake. Never. Kwa sababu baba yake ana uwezo wa uhai, ana uwezo wa uzima. Tusimame. Na kuabudu maana ni wewe Bwana. Na kuabudu maana ni wewe Bwana.
Tukuitapo
Nikuitapo Bwana unashuka.
Ona kuabudu
Na kuabudu maana ni wewe Bwana.
Ninaamuru sambaratika, angamia leo, ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Watu waliosema mimi siwezi kitu, ninafuta matamko hayo, ninasema na kutabiri, ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Watu waliosema sitaenda mbali, ninafuta maneno hayo, ninatamka Mungu wangu atanipa haja za moyo wangu katika jina la Yesu. Watu waliosema nitakufa na ugonjwa huu, ninatamka yeye ni Bwana aniponyaye, yeye ni Bwana aniokoaye katika jina la Yesu. Bwana ataondoa magonjwa yote katika maisha yangu. Watu waliosema huyu masikini, ninafuta matamko hayo, maana Mungu wangu atanipa kila anachokihitaji sawasawa na utajiri wake katika jina la Yesu. Watu waliosema, adui aliyesema nitaanguka, ninatamka na ninafuta matamko ya adui kwamba jambo limeanguka, ninasimama tena, ninasonga mbele katika jina la Yesu. Watu waliosema, mamlaka iliyosema nitakufa mapema, ninasema sitakufa, nitaishi, niutangaze wema wa Bwana. Hakika Bwana yuko upande wangu, siogopi mtu, siogopi mabaya, maana atanipigania, atanitetea katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo, kwa mamlaka niliyopewa, ninaamuru aina yoyote ya mkusanyiko wa mamlaka za giza. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, utakalo lifanyike hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme na nguvu, utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na uwepo wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Damu ya Yesu Kristo iongoze leo. Utukufu wa Bwana ukatawale maisha yenu, na neema ya Mungu ikawe mbele ya macho yenu, katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Mungu awabariki sana.